Na ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwenye eneo la VOK katika kaunti ya Mombasa utakaogharimu serikali shilingi bilioni 7 umeanza rasmi. Mradi huo wa nyumba 1976 pia utajumuisha ujenzi wa soko la manispaa, maduka ya kibiashara, shule ya chekechea na ya msingi na ile ya upili pamoja na hospitali ya kiwango cha level 4. Msimamizi wa mradi huo Mohamed Munyanya amesema kwamba asilimia 70 ya nafasi za ajira zitawanufaisha wakazi wa eneo hilo. Mradi huo umeratibiwa kutekelezwa kwa muda wa siku 720 ambayo ni miaka 2.
It's not a project for the people who live here, it's a project for the whole community. You are driving in from the Malindi Road and you drive in, you can go to hospital or you can go to a market, either to buy or to sell. So those are very good things. And you can also be employed even as a person who's bringing in items, whether it's your pickup or mkokoteni or tuk-tuk, in a controlled manner, of course. But there'll be a business across the range.
The county government is in this project. We are together partnering with the national government. And first and foremost, I think we ought all to know that for the short period of time that I've been in here in Nyali, housing is really a big challenge. And I think this infrastructure, once it is on, I think it will help this particular place in terms of providing housing opportunities for people who do not have good houses and those who do not have where to stay.
Na tukisalia kwenye eneo la pwani, tuelekee kwingineko katika kaunti.